Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki zetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe waliotukosea, usituache kushindwa na vishawishi, lakini tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
Wana wako Jehova, nenda kututangulia katika yote, na kila kile ambacho tutaenda kukifanya kiwe chini ya uwepo wako. Ni kwa Yesu nikiomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ni furaha tena kuonana.
It is a joyful thing to meet.
Najua kuna wale wamechukua muda bila kufika,
I know there are some who are a long time without coming here,
lakini Mungu ametuwezesha sisi sote kuwa mahali hapa.
but the good Lord give us grace to be here today.
Kwa hiyo ni neema kubwa sana
It is a great
na ni jambo la kumshukuru Mungu.
and it's a thing of grateful.
Na wakati huu tutaenda kuzungumza kwa machache
This time we are going to discuss just a short thing, the Word of God.
neno la Mungu kuhusu madhara
And we are going to discuss about the problems,
ya kuvunja ahadi
the problem of destroying the covenant
na kutokutimiza nadhiri.
and without also taking your vows.
Kuvunja ahadi,
To destroy your covenant
promise, na kutokutimiza nadhiri.
and also without taking or obeying your vows.
Na mtu anaweza akasema ahadi ni nini?
And someone can ask himself, what is the covenant?
Ahadi ni kitu ambacho unajisikia kwa moyo kwamba mimi nimeahidi nifanye hiki.
A covenant or a promise is something that you desire to do.
Inawezekawa kwa mtu binafsi,
Maybe from yourself,
inawezekawa kwa watu ama kundi,
or maybe to people or groups,
inawezekawa kwa Mungu wako, inawezekawa kwa watoto wako, inawezekawa kwa mke wako au kwa mume wako.
or maybe to your God, or to your kid, or to your wife or your husband.
Hiyo ni ahadi.
That is the promise or covenant.
Ukiahidi lazima utimize.
When you promise something, you need to complete it.
Unatakiwa uondoe kabisa,
And you need to remove it.
kwa sababu ukivunja kutokutimiza
When you are going to destroy that without accomplishing it, you are sinning
unatenda dhambi, kwa sababu umesema uongo.
because you lied.
Nadhiri pia
And a vow,
ni ahadi ambayo umeweka kwa uchungu,
it is a covenant that is you put on your heart that when I'm doing this, when I'm able to do this, I'm going to do that.
kwamba nikifanikiwa kupata hiki nitafanya hiki. Inakuwa ni nadhiri.
That is a covenant.
Na kuna mifano ya watu ambao waliweka nadhiri katika Biblia.
And there are those people who are having a vow, a covenant in the Bible.
Tukiangalia
When we look at Anna,
Ana aliweka nadhiri na Mungu
Anna put his covenant between her and God.
baada ya kuchoka sana na maisha ya dunia.
And when he was so tired of the living of this world,
Aliweka ahadi kwamba Mungu,
and then he promised to God
ukinibariki kupata mtoto wa kiume,
that when you are going to bless me with a male child,
na huyu mtoto mimi nitamtoa katika maisha yake yote.
and this child I'm going to give back to you the whole life.
Wakati atakiwa angali mzima, huyu mtoto atakutumikia katika maisha yake yote.
And when he was still alive, this child is going to work to you.
Na siku moja alipoweka ahadi, alipoweka nadhiri ahadi hiyo,
And when he put that covenant,
Mungu akamtendea.
and God do it for her.
Na wakati Mungu alimtendea,
And when God did to her,
kuna wakati alitoka hekaluni
it was a time he was coming from the temple,
akaanza kujiongelesha yeye mwenyewe,
and he started talking to himself.
akaanza kujiongelesha kama vile mlevi.
He was talking to himself like a drunkard.
Ndipo Elikana akamuuliza, wewe utaacha mpaka lini kutumia mvinyo?
And then Elkanah asked her, when are you going to stop drinking?
Lakini Ana alisema kwamba mimi nina uchungu na kile ambacho ninamwambia Mungu wangu.
And Anna answered that, I'm hurting, but what I'm telling my God.
Haleluya. Na Mungu akamjibu.
And God answered the prayer.
Mwanamke huyu aliomba mtoto wa kiume,
And this woman, he only asked for a male.
na huyu mtoto wa kiume Mungu akampa.
And this male child, God give her it to her.
Na wakati alipompa huyu mtoto,
And when he give her this child,
moja kwa moja alienda kumtoa kanisani,
and he take this child and give it back to the church.
akamtoa kuwa mali ya kanisa.
And he give it to be a value for the church.
Tukisoma katika kitabu kile cha Samueli wa kwanza
And when we are going to read from 1 Samuel, verse 1,
sura ile ya kwanza mstari wa 27 na wa 28,
27 to 28, and it says,
inasema, na waliomba, naliomba nipewe mtoto huyu, Bwana akanipa dua yangu niliyomwomba, kwa sababu hiyo mimi nami nimempa Bwana mtoto huyu, wakati wote atakaokuwa hai amepewa Bwana, naye akamwabudu Bwana huko. Amen.
Amen.
Unaona maneno ya Mungu wakati
This is the word of God.
Ana alipokuwa akiomba
When Anna was praying,
na alipopata mtoto akamtoa, akasema nampa Mungu kwa uhai wa mtoto huyu, na kaenda kuabudu, kusema asante.
and when he received the child, and he gave it back, and he said that I'm giving back to God for his entire life. And he went to worship and say thank you.
Haleluya.
Amen.
Mtu wa pili alikuwa ni mfalme Yefta.
And the second person, and he was King Jephthah.
Yefta alikuwa anapigana na Waamori.
Jephthah was fighter.
Miaka mingi sana walishindana.
A long time he was fighting.
Wakati alienda kupigana na wao,
And when he went to the war, and he told God, when I'm going there, and when I get the victory,
akamwambia Mungu, nikienda huko na nikishinda, kitu ambacho kitakachonipokea
the only thing that is going to welcome me when I'm coming back to war is the one thing I'm going to give it back.
nikitoka katika vita ndicho nitakutolea. Haleluya. Yeye aliweka imani.
Also, he put his faith.
Unajua mara nyingi wazazi wanaenda kazini,
The children, the parents went to work.
wanaokuja kuwapokea wazazi,
The ones who are coming to welcome the parents, or your wife, or your husband, or your kid.
aiza mke wako ama mme wako ama watoto wako. Sasa yeye aliweka ahadi kwamba yule atakayekuja wa kwanza kunipokea, kile kitakachokuja cha kwanza kunipokea wakati nitakapotoka katika vita, ndicho nitamtolea Mungu.
But for him, he put his promise that the person that is coming to welcome you first, the thing that is coming to welcome you first, and when I'm coming back from war, that is the thing that I'm going to give back to God.
Wakati alienda kupigana vita, akapigana vita mpaka akashinda.
And when he went to war, and he fight there and he get a victory.
Na alipokuwa akirudi, kumbuka mfalme huyu alikuwa na mtoto mmoja wa kike.
And when he was coming back, you have to remember this king was having only one child.
Alipokuwa akirudi, alipokaribia nyumbani, binti yake akakuja kumlaki.
When he was coming back, and when he was close to the house, his daughter came and welcomed him.
Na wakati binti yake alikuja kumlaki, Yefta alipomuona binti yake akahuzunika kwa moyo, akahuzunika vya kutosha, kwa sababu alimuaga Mungu kwamba kile kitakachokuja kunilaki ndicho nitakutolea.
And when the daughter was welcoming the father, and Jephthah was seeing the daughter, he gets hurt in the heart. He was having a remorse. And because he promised God that whatever is going to welcome me is the thing that I'm going to give back to you.
Hakukuwa na jinsi,
He was not having any option.
akamtoa.
And he gave back.
Haleluya. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo, no, kitabu cha Waamuzi,
When you read from Judge
kitabu cha Waamuzi ile sura ya 11 mstari wa 30 hadi 40,
11, 30 to 40,
utaona jinsi yalikuwa.
and you are going to see what happened.
Kitabu ni cha Waamuzi 11:30 hadi 40. Nitasoma 39 na 40. Kitabu kinasema kwamba wewe utatia wana wa Amoni mkononi mwangu kweli, ndipo itakuwa ya kwamba kile kitakachotoka katika milango ya nyumba yangu kunilaki, hapo nitakaporudi na amani kutoka kwa hawa wana wa Amoni, kitu hicho kitakuwa ni cha Bwana, nami nitakisogeza kiwe sadaka ya kuteketeza. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka ya kuteketeza alitokea ni mtoto wake.
A living sacrifice was a daughter.
Haleluya. Sasa sijui wewe unapotoka kazi, wakati unaweka ahadi,
I don't know you when you are coming back from work and when you are having a promise.
je, akija mke wako utamtoa kwa Bwana?
When is your wife welcoming you? Are you giving that person to the Lord?
Akija mme wako wa kwanza utamtoa kwa Bwana?
What about if it's your husband? Are you going to give back to the Lord?
Akiwa mtoto wako utamtoa kwa Bwana?
If it's your child, are you going to give back to the Lord?
Ikiwa mbuzi, ng'ombe utazitoa kwa Bwana?
Whether it's a cow or a goat, are you going to give it back?
Ni moyo wako ndio utaongea na wewe.
It's only your heart that is going to speak to you.
Haleluya. Tuangalie mtu wa tatu.
We are going to see the third person.
Mtu wa tatu alikuwa ni Yakobo.
And the third person was James.
Yakobo alimuomba Mungu
James, when he prayed to God,
wakati alitoka akienda kwa babu yake,
when he was going to his grandfather,
akasema, Mungu kinilinda katika njia,
and he said that God, when you protect me on my way,
wakati nitarudi nikiwa salama,
and when I'll be coming back well,
nitakutolea sehemu ya 10.
I'm going to give you my 10%.
Aliweka ahadi na Mungu na Mungu akamtendea.
He put a promise with, and God did that.
Yakobo akajenga madhabahu ya Bwana
And James built the altar of God
kwa sababu ya upendo wa Mungu.
because of the love of God.
Nitaomba mtu mwenye yuko tayari tusomee kitabu cha Mwanzo
I'm going to ask someone to read from Genesis
sura ile ya 28 mstari wa 20 na wa 22.
28, 20 to 22.
Kama kuna mtu yuko tayari anaweza akatusomea
If there is someone that can read for us, so that you can go quick with the time.
ili kukomboa wakati. Yeah.
Tunasoma Mwanzo 28, 20 to 22. Nasema hivi: Yakobo akaweka nadhiri akisema,
Yes. Yakobo aliweka nadhiri akisema,
Mungu akiwa pamoja nami,
Mungu akiwa pamoja nami,
akinilinda katika njia
akinilinda katika njia
niendayo na kunipa chakula nile
na kunipa chakula nile
na nguo nivae.
na nguo nivae,
21. Nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu,
nami nikirudi nyumbani kwa baba yangu.
ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu.
Ndiyo.
22 na ya mwisho. Na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hawa walitoa ahadi na wakatimiza.
This was people was giving promise and they did it.
Hawa walitoa nadhiri na wakatimiza.
And they put the promise and they did.
Hawa waliahidi wakatoa ile ahadi yao.
They promise and they give their promise.
Sasa tuangalie madhara ya kutokuvunja, madhara ya kuvunja ahadi
And we are going to check the problem of you not to do or to give your promise.
na madhara pia ya kutokutimiza nadhiri
And also the problem of not obeying the covenant
wala kutokuondoa nadhiri.
or not to take back your covenant.
Kuvunja ahadi ni dhambi,
When you are not, when you are destroying or
na hii ni dhambi ya uongo.
when you are not putting up on your promise, you are lying.
Nitaomba tusome kitabu cha Hosea
And we are going to read also a book of Hosea,
sura ya 4 mstari wa 2 na wa 3.
Hosea 4:2 to 3.
Mwenye iko karibu anaweza kutusomea, na mwingine aandae Wakolosai 3:9.
And also we are going to read Colossians 3 verse 9.
Kuna mwenye amefika Hosea?
Some
Hosea 4:2 hadi 3.
Hosea 4:3. Sawa, basi nasema hivi: hapana neno ila kuapa kwa uongo,
Hakuna neno ila kuapa kwa uongo na kuvunja ahadi na kuua na kuiba na kuzini,
kuvunja ahadi, na kuua, na kuiba, na kuzini, kuruka mpaka na damu,
kuruka na mpaka na damu,
kugusana na damu.
kugusana na damu.
3. Kwa ajili ya hayo nchi itaomboleza, na kila mtu akaaye ndani yake atadhoofika, pamoja na wanyama wa kondeni na ndege wa angani, na samaki wa baharini pia wataondolewa.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Unaona, kutokuondoa ahadi ni dhambi.
When you are taking back your promise,
Ukiweka ahadi au nadhiri,
or when you put your promise, and when you are not taking it back, you are sinning.
ukishindwa kuiondoa, unafanya dhambi. Kati ya waongo we umo,
And from the liars you are in.
kati ya wauaji we umo, kati ya wazinzi we umo,
For those who kill, you are in. Those who fornicate, you fornicate.
kati ya mambo yote yale mabaya umo.
And from Everything that is bad you are in.
Kwa hiyo ni kitu kizuri kuepuka sana kuweka ahadi ambayo hautatimiza,
It is a good thing that to put the promise which you cannot fulfill.
kuweka nadhiri ambayo hautaondoa.
You put the promise which you cannot fulfill.
Utakuwa unaishi katika laana.
You are going to live in curse.
Ndio utakuwa ukisema mimi sijakufa kwa nini?
When you are asking why am I not die,
Lakini tayari umeshakufa,
but you are already dead because someone is you are owing.
kwa sababu unadaiwa. Kwa sababu hiyo deni usipoiondoa
And when you are not taking back your debt, it's going to be a heavy thing at the end of your life.
utakuwa mzigo mkubwa mwisho wa maisha yako. Ni kuwa makini sana.
You need to be careful.
Kitabu cha Wakolosai 3:9. Kuna mwenye amefika?
Kolosai ngapi? Tatu.
3:9.
Tunasoma Wakolosai 3:9 inasema, msiambiane uongo, kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake.
Yes. Yes.
Tuendelee.
Basi, achia hapo. Wakati wowote tunapoitwa Wakristo,
When they call us Christians,
tuepuke kusema uongo.
we have to be careful to speak
Kwa sababu tulivua matendo ya kale, tukavaa matendo mapya, tukavaa utu upya ambao ni utu ambao unatufanya sisi kuwa tulivyo.
because we already removed the and we put on the good habit. We put the good habit. And that is the one we are putting us the way we are.
Kwa sasa hivi kuna watu katika dunia,
From now on, there is people in the world that when you go to the groups of family, when you go at work,
hata ukienda kwa vikundi vya familia, ukienda makazini kama kuna miradi, ukienda kwa familia, hata makanisani wapo, unakuta mtu anataka aonekane na watu,
when you go to the family, even to the church they are. You find person, he wants everyone to be looking.
anasema mimi nataka nifanye hiki
He can say that I want to do this, so that people can clap for you, so that people can laugh,
ili watu wakupigie makofi, ili watu wakuchekee, ili watu waone kwamba wewe unafaa.
so that people they can see that you are important.
Lakini baada ya kuweka ahadi,
But after you put your promise,
Waswahili wanasema unaingia mitini, unakimbia ile ahadi, unakimbia ile nadhiri.
and then you run away from the promise. You run from your promise. You run from your covenant.
Ujue kwamba Mungu anakuona kwenye upo.
You have to know that God sees you wherever you are.
Na kile nataka nikusini kwamba ikiwa kuna ahadi yoyote umeweka,
But I want to tell you that if there is a promise that you make, whether to your family
aidha kwa familia yako, aidha kwa ndugu wapendwa wa kanisa, aidha kwa marafiki yako, kama haujaondoa, nenda ukaondoe.
or the person in the church, or to your friend, and if you haven't accomplished it, you need to accomplish it.
Nilikuwa nikiongea na treasurer wetu,
I used to talk with our treasurer, and I asked him,
nikamuuliza namna gani watu wanaposimama wakisema siku ya harambee kwamba nimetoa hiki.
how does it work when people come and say, I put,
Nikamuuliza, je, watu wanatimiza kile wanakiongea madhabahuni?
are the people accomplish what they are saying?
Kwa sababu ikiwa hawatimizi,
And if they are not accomplishing it,
hii ni kosa ambayo itawapelekea mpaka kuwa vibaya.
this is a problem that is going to take them in a bad way.
Nikasituka kusikia kwamba kuna watu ambao walitoa pesa
And I was surprised to hear that there are people who mention the money that when we wanted to buy,
wakati tulitamani kununua drum. Mpaka sasa watu hawakumbuki.
until today, people are not remembering.
Mpaka sasa watu majina yao yako kwa kitabu.
And from now on, their names, they are still in the book.
Mpaka mzee anasema kwamba hata ile bwinu inaanza kuzimika,
Even the treasurer said that even that writing,
majina hayaonekani vizuri tena.
even the names, I can't see them.
Ukiwa hapa niseme ole,
If you are here, let me tell you that that is a case.
ni ole.
Case.
Haleluya. Kuondoa nadhiri
You need to accomplish your promise.
lazima uwe makini.
You need to be careful.
Ikiwa wakati ulitoka Afrika kuja hapa, kuna watu ambao umewawekea nadhiri, mimi nikifika nitafanya hiki.
When you are coming from Africa to here, there are people that you say that when I arrive, I do this.
Ondoa,
You need to accomplish that.
timiza,
You need to fulfill it.
na Mungu atakubariki.
And God is going to bless you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Msomaji, tusomee Mezali
We are going to read from Proverbs
22 mstari ule wa 7.
22:27.
22 mstari wa 7.
Proverbs 22,
Verse 7.
27 Mezali.
Mstari wa 7.
Mezali 22:7 inasema, tajiri umtawala maskini,
22:7.
Tajiri humtawala maskini,
naye akopaye ni mtumwa wake.
naye akopaye ni mtumwa wake.
8.
Amen. Basi Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukimwambia mtu kwamba nitakupa hiki,
When you tell someone that I'm going to give you this,
moja kwa moja umekuwa mtumwa wake,
automatically you become a slave.
kwa sababu anakudai, na kama hautalipa wewe utabaki kuwa mtumwa
Because it's going to, you are going to have a debt. And if you are not going to pay, you are going to
mpaka miaka yote ya maisha yako.
the whole life you are living.
Haizi utasema nilishazeeka, ama useme yule mtu nilimsemea uongo alishaka kufa.
You can't even say that you are old. Or you can say that you already died.
Nataka nikwambie, ondoa kupitia watoto wake, na kama watoto wake hawapo, ondoa kupitia wajukuu wake,
I just want to tell you that you need to accomplish it with you. If there is no children, you can do that even to the grandchildren.
ndipo Mungu atakubariki.
And God is going to bless you.
Usikubali kuwa mtumwa,
Don't allow yourself to be a servant.
bali uwe mtumwa wa Kristo peke yake, kwa sababu yeye alivujisha damu yake
You need to be only a servant of the Lord. Because he is the only one who was written so that he can take you from darkness to the light.
ili akutoe gizani akulete katika mwanga. Na ni huyu ndiye tunatakiwa kuwa mtumwa wake.
And he's the only person that you can be slave to.
Lakini tusijiweke kuwa watumwa kwa vinywa vyetu.
We cannot be slaves ourselves on our mouth.
Kile ambacho ninakiongea kwa watu
What I'm talking to people,
na Mungu anatiki.
God always take it.
Hii dhambi ya ahadi na dhambi ya nadhiri, watu wasipotubu
The sin of promise and the one for when you are not asking,
mbinguni hatuendi,
we are not going to heaven.
kwa sababu njia ya kwenda mbinguni ni ndogo.
Because the way to heaven is very,
Ukiwa na mzigo wa kilo 20 hauingii,
and when you are having a lot of,
kwa sababu huko hakuendi gari, hakuendi ndege, na sijui ni usafiri gani tutasafiri.
you cannot go with your car, you cannot go with your plane. And I don't even know which kind of thing we are going.
Ndipo neno linasema tuondoe mizigo tuliyo nayo.
And the word said that we used to remove everything that we are having.
Kama ni ahadi tumeweka tutoe, kama ni nadhiri tumeweka tuondoe, ndipo tutembee tukiwa tumekuwa watu wepesi.
If it's the promise we need to accomplish, if it's a covenant, we need to remove it. Then we can walk easily.
Haleluya. Kitabu cha Zaburi 76
Psalms,
mstari ule wa 11, utasoma kwa wakati wako,
you are going to read yourself on your own time.
na pia unaweza ukasoma Zaburi ya 116 mstari ule wa 14, ili uone mambo Mungu anatenda
And also we are reading Psalm 116, 14. You can see what God is doing to his children so that to give them,
kwa watoto wake ili kuwaadhibisha. Bwana Yesu asifiwe.
amen.
Tuangalie madhara ya kutondoa nadhiri.
We are going to check the problem of not removing the covenant.
Ndugu zangu, nadhiri ni kitu kibaya sana,
When you have your covenants,
na madhara ya kutokuondoa nadhiri ni kifo.
and if you are not removing your covenant, it's dead. Dead.
Mgeukie ndugu yako mwambie, usipoondoa nadhiri ni kifo.
Check at your neighbor and tell him, when you are not removing your covenants, the reward is death.
Mgeukie mwambie, na ikiwa ako na nadhiri aitoe, kwa sababu siku moja atasema labda hakusikia.
One day is going to say that I didn't hear.
Lakini Sabuni alisimamaka akasema, usipoondoa nadhiri ni kifo.
But Saboni stand and said, when you are not removing your covenant,
Labda utasema mimi nilifanyaka na sijakufa.
you are going to say, I did that before when I was alive.
Mungu anakuona na siku moja atakutendea.
God sees you and one day is going to do for you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuangalie madhara ya kutokuondoa.
We are going to see
Katika Biblia, kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ile ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 11.
in the Bible, the book of Acts 5, 1 to 11.
Hapa kuna story ya mtu anayeitwa Anania.
There is a story of Ananias.
Anania alifika kanisani
When he arrived at the church,
kwenye wana wa Mungu walikutanika, wakati ule mitume walikuwa pamoja.
where people was there, the children of God, the prophet was together, and he said
Akasema kwamba mimi na nyumba yangu tumetoa uwanja kwa sababu ya kazi ya Mungu, na uwanja huu tutauuza ili tulete katika kanisa ya Mungu.
that me and my family, we give the property, the land for the work of God. And this property we are going to sell and bring to church.
Alipokwenda kuuza akakuta bei imepanda sana.
And when he went to sell it,
Aliporudi akaleta nusu.
and when he come back and bring half of the money, the prophet asked, is this all the money?
Mitume wakamuuliza, mbona kweli ni mazao yote haya? Akasema ndiyo, ndio yote haya.
And then he said, yes, that's all.
Akasema, wakamuuliza kabisa kabisa,
Are you sure this is the all money you saw?
akasema ni kweli, ni kweli.
And he said, yes, that's true.
Mitume wakamwambia, usiposema kweli
And the prophet said, when you are not talking the truth, you are going to die.
utakufa.
Anania akawa mgumu,
And Ananias did not say anything.
akakataa kabisa, akasema ni kweli.
And he refused to say that.
Akatiki.
He only said that's it.
Muda mchache akaanguka akafa.
Few minutes he fell down and he died.
Na wakati alipokufa mke wake naye Safira akaingia, na alipoingia akaulizwa, je, ni mali yote hii ya ule uwanja?
When he died, his wife, when Sapphira was coming, when he entered, they is this all the man from that man?
Akasema ndiyo, ni yote ile.
And he said, yes, this is all.
Anasema na naona maiti ya bwana yake iko pale.
And he's answering where the husband is down.
Wakamuuliza safari ya pili, akasema ndiyo.
And they asked again the second time, and he answered yes.
Wakamuuliza safari ya tatu, akasema ndiyo.
The third time, he answered yes.
Biblia inasema naye akalala.
The Bible says that he fell down.
Kwa hiyo madhara ya kutokuondoa nadhiri
The problem of not removing your covenant is death.
ni kifo. Anania na Safira walikufa,
Ananias and Sapphira, they both died.
na hawa walimtumikia Mungu kwa imani.
And this, they work faithfully with God.
Hawa walimtumikia Mungu si kama vile sisi tunatumika.
And they work accordingly.
Walimtumikia Mungu usiku na mchana, lakini ilifika siku wakashindwa kuondoa nadhiri.
They work night and day. But this day, they refused to take off the covenant.
Haleluya. Samsoni alikuwa mtu ambaye alizaliwa akiwa na nguvu za Mungu, na katika nguvu za Mungu alikuwa nazo, Mungu alimuweka ili awe mtu mkuu,
Samson, he was a person who was having strong power. And from the power of God he was having, and God put him to be a strong,
na akawa ni mnaziri.
and he was a promised man.
Kumbuka mama yake aliambiwa kwamba wembe usipite katika kichwa chake,
And remember, they told him that you must not shave your head.
na hii ilikuwa siri ya mama yake, na akaishi hivyo.
And that was only his mother knew. And he lived like that.
Lakini kwa sababu alishindwa kutunza nadhiri
Because of he did not allow himself to keep his covenant, he died.
akafa. Samsoni hakufa kwa sababu alifanya mapenzi na Delila.
Samson did not die because of Delilah.
Alikufa kwa sababu hakuheshimu nadhiri.
He died because he did not obey the promise, the covenant.
Lazima tuchukue nafasi ya kuheshimu nadhiri.
We need to know how to obey the covenant.
Na ukitaka kujua zaidi juu ya Samsoni,
And if you want to know more about Samson,
utasoma kitabu cha Waamuzi ile sura ya 13.
you are going to read the
Waamuzi.
Judge,
Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu kile cha Mhubiri, Ecclesiastes,
Ecclesiastes
sura ile ya 5 mstari ule wa 4 na wa 5 inasema, wewe ukimwekea Mungu nadhiri usikawie kuiondoa, kwa kuwa yeye hawi razi na wapumbavu, bali basi uiondoe hiyo uliyoiweka nadhiri.
5-4.
Ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka usiondoe. Haleluya.
Amen.
Ni madhara.
It is a problem.
Halo. Mungu aturumie.
God forgive us.
Lazima tuheshimu.
It is important to obey.
Hiyo itatusaidia.
It's going to help us.
Kama hatutafanya hivyo,
And if we are not doing that,
tutakuwa na shida kubwa
we are going to have a problem.
ambazo hazitatoka katika maisha yetu.
The problem that it won't go away from our lives.
Nitaomba tusimame tuombe Mungu,
I'll ask us to stand up so that we can pray.
ili wakati wowote tukiwa tumeweka ahadi,
So that any time that we promise something,
hata kama tutasahau, Roho Mtakatifu atukumbushe,
even if we are going to forget, the Holy Spirit can remind us so that we can be together with God.
ili tuwe sambamba na Mungu wetu, ili tuepuke siku moja tusije tukaingia hatarini.
So that one day we not go in the astray.
Na unaposimama anza kuchunguza chunguza,
And when you are standing, start looking.
ni ahadi gani ambayo mimi nimeweka?
Which promise did I make?
Ni nadhiri gani mimi sijaiondoa?
Which covenant I removed?
Najua Mungu halali,
I know God does not sleep.
anasema njoo tuongee, nami nitafanya.
He always calls us to come communicate, and I'm going to do it.
Kwa hiyo nataka Mungu akutumie
I just want God to use
ili usimame katika neno la Mungu, ili usimame katika imani,
so that you can stand, so that you can stand in And God is going.
na Mungu atakuwa amekutendea.